Baba mzazi baada ya kuona kwamba mtoto ana shauku na kutaka kuendelea kusoma, lakini wewe ndo hivyo una matatizo ya kiafya, umetatizika kiafya, labda yeye alichukua hatua gani?
Mpaka sasa hivi yeye mwenyewe hajawa na changamoto yoyote. Hajawa na changamoto yoyote kwa sababu sikufichi, mtu anaopenda kusoma au anaopenda kusomesha ukaa karibu na watoto. Sasa ilipokuwa yeye ana umbali na watoto na hajui changamoto zao, mpaka amwendee baba mimi na hivi, amfuate baba mimi na hivi, au mpaka mimi mwenyewe nje nimwambie kuna moja mbili tatu, kaliweza sawa, hajaliweza basi tunapambana.
Lakini swala la kusoma si jambo la kusema pengine aliweza siliwezi, maana ni jukumu lake la msingi,
Ni sawa wanavyosema, kila mtu na muono wake. Mimi nimeona mbali kwa sababu najua nikawasomesha hawa watakuja kukaa na kunikumbuka mimi. Leo ni hai, kesho nimekufa, watakuja kusema mi mama alinisomesha, alinipa changamoto za kwamba nisome. Sasa na yeye atapokuja kuwa mtu mzima atakuja chukua bidii ya kuwasomesha wanawe.
na chanzo chote hicho cha kwamba watoto waendelee vizuri kusoma, maradhi ambayo alionayo.
Sasa hivi ni huu mtihani, kwa sababu huyo wa form 3 siku nyingine anaenda skuli, siku nyingine haendi skuli. Kama anaweza akapiga wiki hajapita skuli na ndo kaingia form 3 mwaka huu. Yani karipiti, baada ya kuripiti kafanikiwa, kaja karipiti, kaja kuripiti hapa. Alikuweko Makunduchi, baada ya kufeli akapiga simu na tukenda tukamchukua. Kaka zake wakamwambia, na mimi nikamwambia hapa unalojia ni kusoma tu. Basi akafata vile vile, Mungu akamjalia. Lakini katika kufanya yake mtihani na akafaulu mwenyewe, matokezo yake ndo Mwenyezi Mungu na mie akanambia mwanao kashafanya mtihani kafaulu, sasa sijui wewe. Ndo mie niko kitako.
Sawa. Labda katika kuhakikisha kwamba afya yako inatengamaa, ni mahitaji gani ambayo unayahitaji ili kuweza kuhakikisha kwamba afya yako inarudi kama awali,
Kwanza nipate matibabu yaliokuwa sahihi. Nikishapata matibabu akisha nitapata angalau nipate ile pesa ambayo ya kuniendeleza mimi pamoja na hawa watoto.
na matibabu ya aina gani? Na kwa sasa ya pengine unatumia dawa zozote, unafanya matibabu yoyote?
Sasa hivi ninayo dawa nayotumia, natumia dawa hizi za mitishamba, lakini hizi za kisuna, na natumia dawa za hospitali za zote natumia.
Unatumia zote kwa pamoja?
Zote natumia kwa pamoja.
Na zina gharama yoyote ama unakuwa unazipataje?
Hizo za hospitali mpaka sasa hivi nashukuru kwamba sijaandikiwa ya kwamba nikanunue. Hizo za kisuna hizo ndo ambazo zina changamoto kidogo.
Na changamoto yake ikoje?
Changamoto yake ni kipesa, kwa sababu hujenda kule, kwa sababu hospitali yenyewe ndo unajua za kisuna, inabidi kule ukaenda ufanyiwe matibabu, upimwe unini, uangaliwe, kisha ndo upewe dawa.
Sawa. Kwanza nikupe pole sana kwa mtihani ambao umekukuta.
Mimi nawaambia kwamba wanisaidie kwa sasa hivi kutokana na hii hali nilokuwa nayo, wanisaidie. Naomba kama msaada wa kupelekwa hospitali au kama wao wana daktari waje wanichukue wanitibie haya maradhi mpaka pale itakapokuwa hapa sasa hivi alhamdulillahi rabbil alamina. Na pia wanisaidie kwenye kielimu kuhusu hawa watoto na changamoto mbalimbali, na si wanisaidie ni mimi, wasinisaidie ni na mimi tu, Na hata wengine pia wanokuweko katika hali hii au hali nyingine pia.
Kushukuru sana, una lolote la kuweza kumalizia?
Na naiambia jamii kwamba hii hali si ya mmoja, kwa sababu mimi nilikuwa na pirika zangu naenda kusini, kaskazi, uchejua urejua, na sasa hivi pirika zile zimepungua. Kwa hiyo ilipokuwa hali si ya mtu mmoja, ni ya watu wote, wasitunyanyapae, wasitushangae, wala wasitudhalilishe kiaina fulani. Tuwe pamoja kwa sote, kwa sababu kila mtu ni mlemavu mtarajiwa.
Hebu kwenye kudhalilishwa kivipi?
Unaweza ukapita sehemu, mtizame yule mlemavu, muone mwanamke yule, mwanamke alikuwa anajidai yule binadamu, mwanamke alikuwa anajidai yule, alitizama alipokuwa anajisikia, leo ninabetua kama hivi. Ila mimi akipita mlemavu mwenzangu nashukuru. Kwa sababu gani? Sijamnyanyapaa. Ni hapa tunaye jirani, ni mtoto mdogo tu. Nilikuwa mimi ninakwenda, mama yake anaumwa na mtoto yule hajiwezi, nakwenda namkosha, namfagilia ndani mwake, namvisha nguo. Kwa nini? Mlemavu yule wa Mungu hajautaka ule. Kwa hiyo na mimi sijautaka huu. Sijautaka. Na ndo huu hapa sasa ushanifika. Naye hapo jirani yangu ananipa company na mimi nampa company. Hivyo hivyo tunaenda.
Sawa. Kama ni sehemu yetu ya faraja, tutakupatia kitu chochote kwa siku ya leo, pengine inaweza ikakusaidia.
Asante. Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru kwanza Mungu.
Asante sana. Lolote pia la kuongezea baada ya hapo?
Shukrani zangu namuomba Mungu akujalieni hapa isiwe mwisho wenu, uwe ni mwanzo wenu. Mwatembelee walokuwa kama mimi pia, na mwatatulie matatizo mbalimbali walokuwa wanayo. Walemavu aina yoyote, sio kama lazima mimi tu, mlemavu aina yoyote mweze kufika. Mungu akujalieni mweze kufika, na Mungu alijalie, aliboreshe hilo shirika ambalo limekwambieni nyinyi muje mutuone sisi. Alipe nguvu, awape nguvu wafanyakazi, wawe na imani na huruma pia kwa kutuona sisi tulokweko hali kama hii.
Asante sana, nikushukuru sana.
Nawe nakushukuru pia.
Asante. Mtazamaji, tumefika tamati kama tulivyokuambia awali kwamba tupo hapa na tunaondoka katika eneo hili la Muungoni katika kijiji hiki na wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini huku Unguja. Mimi ni Khatib Hamis, tukutane katika maeneo mengine pia ili kuweza kuona wengi ambao utawaona wanatamani faraja yetu, lakini hatujawafikia. Tutawafikia popote pale ambapo walipo, na imani kwamba tutaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Nikushukuru, asante sana. Kwaheri.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.